Pointi ya tatu, onya kwa machozi. Paulo aliwaonya Waefeso kwa machozi. Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 31. Miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Je, umemwonya mtoto wako kwa machozi? Mtoto wako amekuwa shida, je, umemwonya kwa machozi? Umemwonya kwa kulia? Yani inabidi ifike wakati mwingine kama ni mtoto mdogo usimchape, yani mwelezee kwa machozi aone unavyosikitika. Mwelezee, mfafanulie kwa machozi aone unavyosikitika. Je, umemwonya kwa machozi? Mme wako umemwonya kwa machozi? Mke wako umemwonya kwa machozi? Muonye kwa machozi. Mtume Paulo aliwaambia Waefeso, usiku na mchana miaka mitatu nimewaonya kwa machozi, nimewaonya kwa machozi. Kuna padri mmoja alikuwa anawaambia watu mtaenda motoni. Wakaomba ahamishwe, akahamishwa. Akaja mwingine anarudia neno hilo hilo, wakampenda. Mtaenda motoni. Walipouliza, mbona huyu padri mnampenda kuliko wa kwanza, nalo litamka ni lile lile? Akasema yule wa kwanza alipokuwa anasema mtaenda motoni alikuwa anafurahi anacheka, lakini huyu anasikitika, anatoka machozi, tunampenda sana. Onya kwa machozi, onya kwa machozi, onya kwa machozi. Je, umefikia kiasi cha kuwaonya watoto wako kwa machozi? Wakakusikia hata unalia kwenye simu, unapiga simu unalia, wanasikia mama analia, hili jambo halipendi. Je, umeonya kwa machozi? Ni mtoto wako wa darasa la 5, wa darasa la 6, inafika mahali labda ulikuwa unampiga, ifike tukio fulani useme ili sikupigi, nakwambia atakayotokea, nakwambia utakavyoniumiza. Muonye kwa machozi, muonye kwa kulia. Ndivyo Paulo alivyofanya kwa Waefeso. Usiogope machozi. 4, lia ili moyo wako uwe mwepesi. Tunasoma kitabu cha Maombolezo sura ya 2 mstari wa 18. Machozi na yachuruzike kama mto. Machozi yako usiyaonee aibu, usiombe samahani kwa kulia. Hata ukija kwangu na shida kubwa, usione aibu kulia mbele yangu. Machozi yako usiyaonee aibu. Mimi nilishawahi kuona wanaolia, na mimi nilishawahi kulia Kamugisha. Si kwamba ni ishara ya udhaifu, kulia ni nguvu. Kulia ni nguvu. Japani wana sehemu za kusaidia watu kulia machozi. Unaingia unatazama filamu ambayo inakufanya ulie machozi, na baada ya kulia machozi unasikia wepesi, unasikia aweni. Machozi ni tiba. Sasa mtu yuko amefiwa, ameomboleza, anaomboleza, watu wanataka kulia, usilie, hapana, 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 mwana mwache alie. Yaani mkienda mwenye mazishi mtu analia, mnamnyamazisha, hapana, hapana, kwa sababu machozi yasipotoka yakibaki ndani, hiyo ni hatari mno. Afadhali yatoke, kwa sababu moyo hauwezi ukashikilia, lugha haiwezi ikasema, muache alie, muache alie. Kenneth Kaunda wa Zambia kila mara alikuwa anaenda na kitambaa anafuta machozi. Alikuwa, huo ni moyo, huo ni moyo, sio kichwa, ni moyo. Wacha mtu alie. Hii ya kwenda mtu analia, anaomboleza, watu wanamshika, wacha, wacha, inatosha, inatosha, kuna ufufuko, usilie. Hapana, tears are medicinal. Wacha alie, baadaye enda aendelee. Ni kama pakiwepo na kiwingu kikubwa, mvua ikanyesha, panakuwa peupe, anga linaonekana. Wacha atoe machozi, anga lionekane. Inaitwa emotional ventilation, yani unatoa hisia. Machozi 1% ni maji, lakini kama 99% ni hisia. Toa hisia, toa hisia, toa hisia. Usiogope machozi. Pointi nyingine, usiogope habari mbaya. Tunasoma Zaburi ya 112 mstari wa 7.
Katika maisha tuna habari njema na habari mbaya. Hata wakati mwingine ukinunua gazeti unasema ai, gazeti leo lina news, lakini unaweza kukuta ni news lakini ni mbaya. Usiogope habari mbaya. Zaburi ya 112 mstari wa 7 inasema hatutaogopa habari mbaya. Frank alikuwa ni kijana akiwa na miaka 13, alitamani sana kwenda kuvinjari angani. Aliposikia kuna watu wanaenda angani na vyombo vinavyoruka angani, akasema na yeye anataka aende kule angani azione sayari. Baadaye mwaka 1985 Ikulu ya Marekani kupitia Rais Reagan walitaka kusema kundi timu itakayoenda angani pawepo na mwalimu mmoja. Watu 43,000 wakatuma maombi. Lilikuwa ni shirika la NASA linalojishughulisha na kutupa roketi angani. Sasa kati ya 43,000 wakachagua watu 100 walimu, na yeye Frank alikuwepo. Akafurahi sana, akamwambia baba yake, ndoto yangu itatimia ya kuruka kwenye roketi kwenda angani. Siku ya siku wakafanya uchambuzi, kati ya watu 100 Frank akuwepo. Walitaka mtu mmoja, wakamchagua mwalimu mmoja. Sasa hicho chombo kiliitwa Challenger. Watu walikusanyika siku ya Jumanne Januari tarehe 28, 1986. Watu walikusanyika kuona chombo kitakavyokuwa kinapaa angani. Na yule dada aliyechaguliwa mwalimu aliitwa Krista, ndiye alichaguliwa. Chombo kikaruka, sekunde 73 chombo kikalipuka, watu wote walikufa. Na yeye aliposhindwa, ambapo hakuchaguliwa, alikuwa siku moja kabla amemwendea baba yake, akamwambia, baba, kwa nini sikuchaguliwa? Baba akamwambia, kila kitu duniani kina sababu. Kila kitu duniani kina sababu. Baada ya kile chombo kulipuka, baada ya sekunde 73, akaelewa maneno ya baba yake. Nachotaka kuambia, usiogope mabaya. Umeenda mara fulani umekwama, kila kitu kina sababu yake. Kila kitu kina sababu yake. Usianze kuomboleza, kila kitu kina sababu. Mungu anachukua mabaya na mazuri, anatoa zuri zaidi. Mungu anachukua mabaya, anatoa zuri zaidi. Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Usilalamike sana, kila kitu kina sababu. Naomba tuseme kila kitu kina sababu. Frank hakuweza kuingia kwenye roketi, lakini hicho ndicho kilitokea. Usiogope habari mbaya, ibadili habari mbaya iwe habari njema. Habari mbaya ni kwamba muda unakimbia, muda unakimbia, muda unakimbia. Mimi nakumbuka ni kama juzi juzi nimepadirishwa lakini muda umekimbia, yani sijui napoangalia karibu imepita miaka 20. Muda umekimbia sana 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 sana. Kuna watoto wako unawaona hao, muda umekimbia. Ulikuona kakiwa kadogo, sasa ni mkubwa, muda umekimbia. Unasema mambo yataenda vizuri, mambo yataenda vizuri 30, mambo yataenda vizuri miaka 37, mambo yataenda vizuri labda baadaye 40, yataenda vizuri 50, 60. Imebadilika. Muda unakimbia. Hiyo ndio habari mbaya. Muda unakimbia, muda unakimbia. Sasa hiyo ni habari mbaya. Habari njema, wewe ndo rubani wa gari lako. Muda unakimbia, wewe ndo rubani wa gari lako. Unaweza ukafanya chochote unachokipenda na muda ulionao, ingawa muda unakimbia. Hiyo ndo habari mbaya. Habari mbaya ni kwamba simba ana kasi. Hiyo ni habari mbaya. Lakini habari njema, Mungu akumpatia mabawa asipae. Angepaa ingekuwa ni shida. Kwa hiyo nataka kusema kila kitu kibaya angalia zuri.
Kila kitu kibaya angalia zuri, kila kitu kibaya patakuwepo na zuri fulani. Hakuna siku mbaya ambaye haina zuri, haipo, haipo, haipo. Kila kitu kibaya angalia zuri. Huenda mtoto wako hajafanya vizuri, amepata division 0, tunaelewana? Lakini mshukuru Mungu una mtoto. Wala unaye wa kuweza kupata division 0, unaye. Kuna ambaye ana mtoto anatafuta hajampata, yupo. Wala mshukuru Mungu kwamba unaye, yupo. Huenda mume wako anakupigapiga ambavyo hapaswi kufanya hivyo. Mshukuru Mungu kwamba wala una mume. Niliona mama mmoja anaomboleza, oh, hey, angekuwepo, angekuwepo hata angenipiga, lakini angekuwepo. Yaani angekuwepo. Warau awepo hivyo hivyo alivyo, warau afanye nini? Awepo. Warau awepo. Kwa hiyo katika mabaya yote jaribu kuangalia zuri fulani, usiogope mabaya. Habari mbaya ni kwamba Yesu alikufa msalabani. Hiyo ni habari mbaya. Lakini habari nzuri, msalaba ni chombo cha wokovu. Kila kitu jaribu, usiogope habari mbaya. Unajua habari mbaya ni kwamba duniani kuna watu wakatili. Habari mbaya duniani kuna watu waovu. Habari mbaya duniani kuna watu wenye fitina. Ni habari mbaya. Lakini habari njema, duniani kuna watu wema. Duniani kuna watu wakarimu. Duniani kuna watu wenye nia njema. Duniani kuna wafadhili. Duniani kuna bado watu wema. Kwa hiyo usitazame tu habari mbaya, usiogope habari mbaya. Habari mbaya ni somo kama unajifunza kutoka kwenye habari mbaya. Kuna mtu alisema siogopi dhoruba kwa vile najifunza namna ya kuendesha meli. Dhoruba ni somo, dhoruba ni shule. Habari mbaya ni kufungwa mlango, lakini habari njema, kuna mlango ambao Mungu ameufungua. Mlango ukifungwa, kuna mlango unafunguliwa ndani ya miaka mingi. Milango mingi itafungwa na kufunguliwa. Jinsi mlivyo hapa, kuna wakati milango imefungwa, lakini nakwambia kuna milango itafunguliwa kama haijafunguliwa. Mungu anapofunga mlango, kuna dirisha limefunguliwa, kuna milango imefunguliwa. Tatizo letu tunatazama mlango uliofungwa muda mrefu, wakati Mungu ameisha fungua milango mingine. Hiyo ndio badili habari mbaya iwe habari njema. Hakuna aina moja tu ya kazi, kuna kazi nyingine. Mungu ana baraka zaidi ya moja, usikate tamaa. Makofi kwa Mungu, makofi makubwa kwa Mungu. Yaani kuna jambo linatokea unakata tamaa, unafikiri Mungu ana baraka moja. Ana baraka nyingi, ana baraka nyingi. Unakumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walimwambia au ufundishe au uache mambo ya kupigania uhuru. Akasema nini? Akaacha kufundisha. Akasema hii baraka ilikuja lakini naiacha. Mpaka anakufa tunamuita mwalimu. Aliacha hiyo lakini akapata baraka nyingine. Mpaka anaaga dunia aliacha ualimu, bado tunamuita ni mwalimu. Mungu hana baraka moja, Mungu ana baraka nyingi sana. Huyu Esau anasema una baraka moja? Hapana, Mungu ana baraka nyingi. Usikate tamaa, usiwe na hofu, Mungu ana baraka nyingi. Jambo la pili, hatua ya pili, alificha, alificha, alificha. Akasema niliogopa nikaenda nikaificha. Benjamin Franklin aliwahi kusema usifiche vipaji umepata kwa ajili ya kutumia. Nini maana ya saa ya kivuli kwenye kivuli? Wengi wetu hatuziishi ndoto zetu kwa sababu tunaziishi hofu zetu. Alificha kwa sababu aliogopa. Hakuna anayeheshimu kipaji kilichofichwa. Hakuna anayeheshimu kipaji kilichofichwa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere angejificha tusingemjua. Angejificha tusingemjua.
Misionari mmoja alikuwa anaenda kumtembelea baba yake Nyerere, na Nyerere anakuja kusikiliza, baba anamfukuza. Siku moja misionari akaongea mambo fulani ya dini, Nyerere akauliza swali, baba akasema wewe nenda toka hapa. Akasema hapana, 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 ngoja aulize. Alivyouliza maswali na nini, yule misionari akampenda, akampeleka shule, akasoma. Tunaye baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yule misionari angekuja akajificha, mambo yangekuwaje? Tusingempata Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Makofi kwa Mungu, makofi kwa Mungu. Unapoficha talanta, unapoficha vipaji na fursa zinajificha, kuna mambo mengi unayakosa, baraka zinajificha. Ukificha baraka zinajificha. Ukificha baraka zinajificha. Ndio wakati anawaambia wasichana parokiani, ni vizuri wakaja mbele kusoma masomo kanisani, sivyo? Kwa sababu msichana anapokuja kusoma somo kanisani, watu wanaanza kujiuliza, huyo mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Sasa wasingeanza kuuliza mtoto wa nani, umejificha huko. Soma masomo, ingia kwenye kwaya, onekana, onekana, be visible, uonekane. Ukijificha baraka zinajificha. Talanta ukijificha mambo mengine hayaendi. Katika maisha ukificha mambo hayaendi. Mambo hayaendi. Lakini sababu nyingine ya kuficha, alikuwa na uchoyo, hakutaka wengine wafaidi. Biblia inasema Methali sura ya 3 mstari wa 23, usiwanyime watu mema wanayostahili, mkono wako ukiwa na uwezo wa kuyafanya. Kwa sababu jambo ambalo unalifanya mwingine anafaidi na wewe unaweza ukafaidi. Kwa kiaya tunasema ninju nawe june, unanisaidia lakini mwisho wa siku na wewe utafaidika. Alificha kwa sababu ya wivu. Usuda utoka kwenye kutokujua, kutokuamini katika vipaji vya wengine. Alificha kwa sababu alifikiri wengine watafaidi. Alificha kwa sababu ya kujilinganisha na wengine. Aliona huyu ana talanta 5, huyu nini, akaficha. Hatua ya tatu ni kutafuta makosa. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Alitafuta kasoro hata ambazo hazipo. Alitafuta sifa mbaya za mwajiri wake. Unapotafuta makosa tu, huwezi ukafanya mambo. Yaani hakuna siku mambo yatakuwa kamili. Hakuna siku wakati utakuwa muafaka, zitakuwepo kasoro. Hata wanaofanya research, utafiti, kuna kasoro katika utafiti. Kwa hiyo jaribu, makosa hayawezi kukosa, jaribu kuwekeza. Hatua nyingine ni kudharau udogo wa rasilimali. Alikuwa na talanta moja akaidharau. Mwandishi wa vitabu mmoja alikuwa anazungumza na rafiki yake, akasema ilinichukua miaka 10 kujua kwamba uandishi wa vitabu sio karama yangu. Ilinichukua miaka 10 kwamba uandishi wa vitabu sio karama yangu. Akaulizwa na rafiki, je, uliacha? Akasema sikuacha, wakati huo nilikuwa mwandishi mashuhuri. Kwa maana kwamba juhudi inaweza ikaleta vipaji. Una talanta moja, lakini ukiweka juhudi kuna mambo yanaweza yakafanyika. Hatua nyingine, mtazamo asi. Ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya, basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningelipata iliyo yangu na faida yake. Angewekeza. Wengine wanaogopa kuwekeza na kufanya biashara na mtu anaona ana ajenda ya siri. Jambo lingine, hatua nyingine ni uovu. Alikuwa na nia mbaya. Bwana wake alijibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya, mtumwa mbaya. Yaani hataki wengine wafaidi, hataki kuacha kitu duniani. Basi yeye apendaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Kitabu cha Paulo cha kwanza sura ya 3 mstari wa 8.
Mwisho wa siku hatutakumbuka maneno ya adui wetu, bali ukimya wa rafiki zetu. Katika maisha lazima tutende wema. Huyu aliogopa wengine watafaidi, akawa na roho mbaya. Nia njema ndio inatusaidia. Ya saba na ya mwisho ni uvivu, kinyume chake ni uchapaji kazi. Bwana wake alijibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Aliogopa kudhubutu. Katika maisha watu wanaogopa kutake riski, wanaogopa kudhubutu. Mambo ni magumu kwa sababu hatudhubutu. Mambo ni magumu kwa sababu hatudhubutu. Jaribu kudhubutu, anza kitu, jaribu kufanya kitu, dhubutu, mambo yatakuwa rahisi. Kipaji kinatoka kwa Mungu, shukuru. Majivuno yanatoka kwetu, uwe mwangalifu. Ni swala la namna unavyocheza karata. Huyu akucheza karata vizuri. Maisha ni kucheza karata ukiwa na nia njema. Naomba tuseme cheza karata. Tuseme tena cheza karata. Maisha ni namna unavyocheza karata. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anamwambia mwanafunzi, wewe George Washington, katika umri wako, alikuwa ni kiranja wa darasa. Na mwanafunzi akasema, ndiyo mwalimu, katika umri wake alikuwa tayari rais. Kila mtu acha kujilinganisha. Acha kujilinganisha. Kila mtu ana fursa zake, kila mtu ana kasi zake. Pengine huyu alikosa kuwekeza kwa sababu alijilinganisha. Fanya unaloweza katika maisha, usijilinganishe na watu wengine. Wekeza, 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 usijilinganishe na watu wengine. Wekeza kwa watoto na usibague watoto. Wahaya wana methali inasema bona bana. Wekeza kwa watoto, awe mtoto wa kiume hata mtoto wa kike, wekeza. Kama mmesoma kwenye WhatsApp yetu, group yetu ambalo tumelianzisha, kuna hadithi nzuri nasema, naomba niirudie. Kuna wasichana, msichana na mvulana walipooana, wametoka honeymoon, wakasema hatutafungua mlango kwa mtu yeyote, tuna enjoy life. Kwa hiyo wakakaa, hakuna kufungua mlango kwa mtu yeyote. Basi sasa wakaja baba wa mtoto wa kiume, baba na mama. Sasa wakazungumza, huyo mke na yeye wakasema, si tumesema tusifungue. Huyu anazungumza anasema, bwana ni mimi baba yako, ni mimi mama yako. Ni wazazi wa mtoto wa kiume. Wakajadiliana wakasema, si tumewekeana ahadi, hatufungui mpaka kipindi cha honeymoon kiishe. Kipindi cha fungate kiishe. Basi wakaondoka. Baadaye wakaja sasa wazazi wa binti, wakaja wazazi wa binti. Huyu akasema sijui ndio mimi mama Roda na hivi. Bas, msichana aliposikia sauti ya mama yake na baba yake akamwambia mume wake, uzalendo umenishinda, huyo ni baba, huyo ni mama, mimi nafungua mlango. Uzalendo umenishinda. Akafungua mlango. Sasa wekeza kwa watoto wa kike, watakufungulia mlango. Watafungua mlango. Wekeza, usidharau kwamba huyu ni mtoto wa kike, atafungua mlango. Ilifika mara mtoto wa kike akasema, uzalendo umenishinda, huyu ni baba, uzalendo umenishinda, huyu ni mama. Akafungua milango. Ndivyo wanavyofungua milango, msiwaache. Lakini na wa kiume wanafungua milango. Na nyinyi tuwapigie makofi. Kwa hiyo usiogope kuwekeza kwa watoto wako wa kike, usiogope kuwekeza kwa watoto wa kiume, usiogope, wekeza. Hatuishi mara mbili. Maisha hayana rieso, ndo tunaishi hivi hivi, ndo leo imepita hivi hivi, ndo leo nimemaliza kipindi. Hamna riaso, kipindi kimeisha, hamna riaso, ndo tunaishi, tunaendelea mbele, hakuna kurudi nyuma. Usiogope kuwekeza, Usiogope msalaba, usiogope cha kubimbi, usiogope fitina, usiogope. Acha kuogopa, anza kuishi. Acha kuogopa, anza kuishi. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni sana.